Nani? Lakini kwa maji, kwa kuzamishwa na kuinuliwa, utazaliwa mara ya pili. Haleluya! Kwa hiyo kwanza unaamini habari njema, habari njema inaingia kwako. Ukishaamini habari njema unakwenda kwenye kuzaliwa. Ndiyo maana nasema wote waliompokea, yani waliompokea Yesu, aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Ndilo wale walioaminio jina lake, waliozaliwa si kwa mapenzi ya mtu, bali si kwa mapenzi ya mwili, lakini kwa Roho. Kwa hiyo Yesu huyo huyo ndio akaagiza kwamba kama usipozaliwa mara ya pili huwezi kuona ufalme wa Mungu. Ndio maana akasema habari ya kuzaliwa mara ya pili ni habari ya kubatizwa, yaani kuzamishwa kwenye maji na kuinuliwa. Hapo ndio umezaliwa mara ya pili. Haleluya! Hebu twende kwenye ufafanuzi kitabu cha Matendo ya Mitume. Kama kuna mtu ana Biblia afungue kitabu cha Matendo ya Mitume. Tuangalie Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 19 mstari wa 3. 19 mstari wa 3. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 3. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 3. Tusomee kama upaona.
Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana.
Wakasema, kwa ubatizo ule wa Yohana Mbatizaji.
Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba,
Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba,
akiwaambia watu
akiwaambia watu
wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake,
wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu.
yaani Yesu. Waliposikia haya,
Waliposikia haya,
wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Na Paulo alipokwisha kuweka
Na Paulo alipokwisha kuweka
mikono yake juu yao,
mikono yake juu yao,
Roho Mtakatifu akaja juu yao,
Roho Mtakatifu akaja juu yao,
wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri.
wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri.
Na jumla yao walipata waume 12.
Na jumla yao wanaume walikuwa 12.
Akaingia ndani ya sinagogi.
Inatosha. Maana yake Paulo alifika mahali alikuwa anahubiri Injili, lakini Paulo akasema kwa wale watu kwamba nyinyi watu, je, mmemkiri Yesu? Wakasema yeye Yesu tunamwamini. Sasa je, mlibatizwa ubatizo gani? Wakasema sisi hata kubatizwa tumebatizwa, lakini ubatizo tuliobatizwa tumebatizwa ubatizo wa Yohana. Maana yake wale watu kwa Yesu walikuwa wako aware, wamemkubali, lakini na ubatizo waliokuwa wamebatizwa ambao wenyewe walijihesabia ni ubatizo wa Yohana. Haleluya, Yohana Mbatizaji. Lakini pamoja na kwamba walibatizwa ubatizo wa Yohana, Paulo aliwaambia Yohana alibatiza ubatizo wa toba unaoleta ondoleo la dhambi, lakini Yesu ubatizo wake ni ubatizo unaoonyesha hali ya kuzaliwa mara ya pili, ya kuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo akawahubiria habari ya ubatizo wa Yesu, na wao walikubali kubatizwa ubatizo wa Yesu, ubatizo wa Yesu wa kuzaliwa mara ya pili. Walipobatizwa ubatizo wa Yesu, Biblia inasema Paulo akawekea mikono juu yao. Alipowekea mikono, Roho Mtakatifu akaja ndani yao, kwa sababu wamezaliwa mara ya pili na wao ni kiumbe kipya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alishuka ndani yao, akaingia, wakaanza kusema kwa lugha nyingine, wakaanza kutabiri. Maana yake sasa Roho wa Mungu aliwafunulia mambo mengi, tunaita mambo ya kinabii, mambo ya kutabiri, kwa sababu Roho alikuwa na nguvu ndani yao, kwa sababu wao wamezaliwa mara ya pili. Kwa hiyo ubatizo wa Yesu ulikuwa ni ubatizo kwa ishara ya mtu kuzaliwa mara ya pili. Ubatizo wa Yohana ulikuwa ni ubatizo wa ondoleo la dhambi. Pamoja na kwamba sasa hivi kuna ubatizo wa aina nyingi. Sasa hivi kuna ubatizo wa juisi, kuna ubatizo sijui wa kufunikwa, kuna ubatizo wa kufukizwa.
Kuna ubatizo wa michanga, kuna ubatizo mbalimbali, lakini Biblia inasema ulikuwa ule ubatizo wa Yesu, yaani ubatizo ule wa Yesu wa kuzama kwenye maji na kuinuka kwenye maji. Huo ndio ubatizo unaoonesha ishara ya mtu kuzaliwa mara ya pili, kufa na kufufuka pamoja na Kristo, kuua utu wa kale na kuvaa utu upya, maana yake kuwa kiumbe kipya katika ulimwengu wa roho. Haleluya.
Amen.
Tuangalie Waefeso. Waefeso moja fungu Waefeso 6 nadhani. Waefeso 6, Efeso 4:5. Efeso 4:5. Haleluya. Efeso 4:5. Tuangalie hapo. Efeso 4:5.
Tasoma.
Sawa.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja,
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja,
Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote,
naye ni Baba wa wote,
aliye juu ya yote
aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
na katika yote na ndani ya yote.
Inatosha. Haleluya. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Maanake hakuna mabwana wawili, hakuna ubatizo miwili, hakuna miungu miwili. Maanake Mungu mmoja, Baba wote, Bwana mmoja ambaye ni Yesu, ubatizo mmoja, aliyebatizwa Yesu, ukionesha ishara ya kuzaliwa mara ya pili, kufa na kufufuka pamoja na Kristo. Maanake ubatizo wake unatufanya tuzaliwe upya, tuzaliwe tena. Maanake tuachane na mambo ya kale, tuachane na matendo ya kale. Kweli tumeenda kusikiliza Injili, habari za kumwamini nani? Kumwamini Yesu. Lakini tukishamwamini Yesu tunatakiwa tuzaliwe mara ya pili. Haleluya.
Amen.
Na mara ya pili ni ubatizo. Tunapobatizwa ndipo tunazaliwa mara ya pili. Kwa hiyo ukimkubali Yesu, ukiukataa ubatizo bado hujakamilika. Ukimkubali Yesu, ukikataa ujazo wa Roho Mtakatifu bado hujakamilika, kwa sababu Biblia iko wazi. Biblia inaeleza habari ya kumwamini Yesu. Biblia inaeleza habari ya ubatizo kama vile ni ishara ya mwanadamu kuzaliwa mara ya pili. Mtu wa imani lazima azaliwe upya, azaliwe upya, awe kiumbe kipya katika maisha yake, akamilike. Kwa hiyo cha kwanza amwamini Yesu, cha pili azaliwe upya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Na kuzaliwa upya ni kwenye ubatizo wa Yesu, ule wa ishara. Kwa hiyo lazima ya mambo yafuatane. Mtu asibatizwe kabla hajamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Asibatizwe mpaka amkiri Yesu kwanza, amwamini Yesu kwanza. Baada ya hapo ndo anaenda kwenda kubatizwa. Ndiyo maana tunasema kwenye habari za ubatizo, lazima abatizwe mtu akiwa anajitambua, ili ahubiriwe yeye mwenyewe akiwa anajitambua kabisa kwamba mimi ni fulani, nahubiriwa habari njema, nitoke kwenye mambo ya kale, nitoke kwenye mambo ya giza, ili nizaliwe upya, niwe kiumbe kipya. Maanake akubali yeye mwenyewe. Usimbatize mtu ambaye hajamkiri Yesu, hajamkubali Yesu, hana ufahamu wa kumkiri Yesu. Usibatize mtu ambaye ni kichaa, akili zake zimeruka, ukasema hapana, kwa sababu ni mtu mzima, tunakwenda kumbatiza, mbona amekuja kanisani leo? No, kwanza omba akili zake, shetani amwachie akili zake zifunguke, ufahamu wake urudi. Ukisharudi ongea naye kuhusiana na habari za Yesu. Ukimaliza kuongea naye kuhusiana na habari za Yesu, sasa nenda kambatize. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Usibatize kichaa, usibatize mtu ambaye ufahamu wake haujakamilika. Batiza mtu ambaye amesikia habari njema, amezikubali. Usibatize mtu ambaye hajasikia habari njema na kuzikubali. Waweza batiza mtu ambaye amelazimishwa kwenye ubatizo, kesho yake akaamkia gesti, kesho kutwa akaamkia kwenye ukahaba, mtondogoo akaamkia kwenye bange, sijui wapi akaamkia kwenye sigara. Hubiria mtu ambaye yuko tayari kuacha pombe, yuko tayari kuacha bange, Kinachofuatia ni hawa watu kwenda sasa kwenye ubatizo. Haleluya! Lazima injili itangulie, ubatizo ufate. Injili maana yake unarudi kwenye Yohana, habari ya mtu kuondolewa dhambi zake na kusamehewa dhambi zake na kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Maana yake akishafanya hivyo, anasamehewa dhambi zake, anaachiwa, anawekwa huru. Sasa yeye anakuwa ni mtu mwingine katika familia ya Yesu. Lakini sasa akishamaliza hilo tendo, linaingia tendo la pili. Tendo la pili ni ubatizo wa kubatizwa, ubatizo wa kubatizwa. Biblia inasema ya kwamba Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Makanisa yote ubatizo wake unatakiwa kuwa mmoja, sio ubatizo miwili. Dhehebu zote ubatizo wake unatakiwa kuwa mmoja, sio mibatizo miwili. Hakuna mtu atakayesema mimi nilibatizwa na Yohana, mimi nilibatizwa na nani. No, wote tubatizwe kwa jina la Yesu, tuzame kwenye maji, tuinuke kwenye maji kwa ishara ya kuzaliwa mara pili, kuua matendo ya kale, kufisha utu wa kale na kuwa kiumbe kipya. Haleluya!
Amen.
Na moja ya kigezo cha watu kwenda mbinguni, moja ya tiketi, lazima mtu azaliwe mara ya pili. Yesu anakazia, anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kweli mara ya kwanza baba yako na mama yako walikuzaa, ukawa kiumbe, ukaja duniani, ukatembea kushoto na kulia, lakini sasa unatakiwa uzaliwe tena, uzaliwe tena, si kwa baba na mama, lakini uzaliwe katika roho. Ndio habari ya ubatizo, ya kuzaliwa upya na kuzaliwa tena, ili kusudi sasa uwe kiumbe kipya, uanze kujifunza, uanze kutembea ukiwa umezaliwa. Tiketi yako ya kwanza ya kwenda mbinguni imewekwa kwenye kuzaliwa, imewekwa kwenye ubatizo. Hiyo ndio tiketi yako ya kwanza ya kwenda mbinguni. Ndio maana tendo la ubatizo mara nyingi linaambatana na ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu, ili kumsaidia huyu mtu sasa kushinda maisha yake yote, kushinda mwenendo wake wote, kushinda matendo yote ya giza. Haleluya! Kuna wakati watu wanazidiwa na dhambi, wanazidiwa na dhambi kwa sababu hawana nguvu za kupambana na hiyo dhambi, kwa sababu dhambi inavaa mwilini na wao bado wako mwilini, hawajaua mwili, hawajafisha mwili na kuzaliwa upya. Ndio maana tumeweka ubatizo. Kwa hiyo katika ubatizo ni mmoja tu unaoonekana kwenye Biblia. Ubatizo wa juisi si kweli, ubatizo wa kufukiza si kweli, ubatizo wa kutambika si kweli. Ubatizo ni mmoja tu wa Yesu, ambao huyu mtu sasa anahubiriwa kwanza habari njema. Akishahubiriwa habari njema, ndio anapelekwa kwenye ubatizo. Haleluya,
Amen.
haleluya!
Amen.
Anapelekwa kwenye ubatizo akishahubiriwa, na ndio maana.